Halo ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life. Ikiwa ndio kwanza unaungana nami, naomba ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 21. Bado kuna vingi utaendelea kujifunza kupitia hii simulizi, na kama wewe ndio unaungana nami, naomba ufuatilia episode ya kwanza mpaka hapa ambapo tumefikia, na pia usisahau kuniwekea comment na kulike. Najua kuna vingi utakuwa umeendelea kujifunza kupitia hii simulizi ya My Life. Ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 21. Basi niliweza kutoka kwa rafiki yangu, lakini pia sikuweza kutoka na jibu kamili, kwani ushauri wa rafiki yangu sikuweza kuelewa kabisa. Niliyatafakari mengi sana moyoni mwangu, nilijiuliza maswali mengi. Mimi nategemea kupata ushauri kwa rafiki yangu na yeye ndio ananishauri kitu kama hiki. Niliyakumbuka maneno ya rafiki yangu kwamba mabosi wengi huwa hawatimizie wake zao. Kwa hiyo mwanamke anapotokea kukupenda amekuwa amekupenda kweli, na kama wewe ukikubali kutembea naye unaweza mfumo wa maisha yako ukabadilika. Yule mwanamke anaweza akakubadilisha kabisa maisha yako. Nilirudi hadi nyumbani nikiwa ni mtu wa mawazo sana. Nilifika nikaenda mpaka kwenye chumba changu nikaweza kujilaza kwenye kitanda, lakini kila wakati ushauri wa rafiki yangu ulikuwa ukinijia, nilikuwa na tafakari, kweli ni kweli mimi niweze kufanya kitu kama hiki? Mbona mimi huyo bosi mimi namheshimu? Mbona yani nilikuwa najiuliza maswali mengi bila kupata majibu kiukweli. Basi siku zilizidi kusonga mbele na hatimaye mimi niliendelea na kazi yangu kama kawaida, na niliendelea kufanya kazi kwa kujituma na kwa moyo mmoja. Lakini yule mama alizidi sana kuonyesha ishara nyingi kwamba ananihitaji kimapenzi. Na siku moja mimi nilikuwa nafanya kazi zangu chumbani, nilikuwa napanga nguo, nilianza kuona mfuko wa bahasha ya kaki, na nilivyoangalia ndani kulikuwa kuna hela nyingi sana. Kulikuwa kuna dola kama mabunda manne, zile dola 100 100, pamoja na hela mabunda manne, hela za Kitanzania 10,000 10,000. Basi nikaweza kujua, nikajua labda ni hela tu za bosi wangu ameziweka tu hapa. Sikuweza kufanya chochote. Basi zimepita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya nne nikiwa naosha gari ya bosi wangu, bosi wangu akiwa anapanda kwenye gari aliniambia kwamba Gift, nimepoteza hela nyingi hata sijui nimepotezea wapi. Nikamwambia hela, huku anawasha gari akiwa anaondoka. Nikamwambia bosi, mbona kuna hela ziko sehemu fulani, hii ni siku ya nne, mimi nimeziona sehemu nilipokuwa napanga nguo. Akaniambia wapi? Akashuka kwenye gari akanishika mkono, nikaenda kumuonyesha. Hakuamini kuziona zile hela zikiwa ziko sawa kabisa, zilikuwa ni hela nyingi. Akasema Gift, unajua nilikuwa sijui kama hizi hela nimeziweka humu ndani, na wala nilikuwa sijui kama hizi, nachokumbuka nilitoka nazo ofisini, lakini sijui ni wapi niliziweka. Basi mimi niliweza kumpa yule bosi, alitokea kuendelea kunipenda sana, akaweza kuchomoa shilingi 100,000 akanipa. Kiukweli mimi nilifurahi sana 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 sana. Yaani yule bosi nilizidi kujenga uaminifu kwake, alitokea kunipenda sana sana. Basi siku zilizidi kwenda mbele. Ndugu msikilizaji wa hii simulizi, naomba ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 22.